Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tumekutana hapa katika kikao chetu hiki adhim kwa ajili imma ya kufundishana au kukumbushana baadhi ya mambo yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Na leo insha Allahu ta'ala nakusudia kujibu maneno aliyozungumza al-akh Abu Nufaida Hussein Sembe. Huyu ni katika wanafunzi wakubwa wa Qasim Mafuta. Amezungumza maneno aliyozungumza, nataka kutia taaliq ndogo katika maneno hayo ili wale wanafunzi wake au wanafunzi wa kisaafika kwa ujumla wapate kutoka katika ule utumwa wa fikra ambao utumwa huo mashehe zao hawa kina Abu Nufaida Hussein Sembe pamoja na walimu zao akina Qasim Mafuta wamewafanya kuwa ni watumwa kwa muda mrefu. Tukisema utumwa hapa hatumaanishi utumwa wa kumiliki kiwiliwili kama zamani ilivyokuwa. Utumwa wa sasa hivi ni utumwa wa kumiliki mtu kwa fikra. Kwa maana mimi na kumiliki wewe kwa fikra. Fikra zako nazikamata, natembea nazo, nikikwambia ndio na wewe ndio, nikikwambia hapana na wewe hapana. Mimi ni bwana wako, nimekumiliki wewe kwa fikra, na haitakiwi hivyo. Watakiwa wewe uwe huru na fikra zako kutokana na mambo unavyobainishiwa. Sasa hii hali imekuwa ni hali yenye kuendelea kwa watu hawa, na sisi tumekuwa ni yenye kuibainisha, na watu alhamdulillah wamekuwa wanafahamu, na kidogo kidogo mambo yanatatuka kwa watu. Sasa basi, hawa wanafunzi ndio tunaowalenga wasikie nini tunajibu au nini tunafafanua kwa ufupi, yani kuhusiana na hii kesi tunayokwenda kuizungumza hapa leo. Nitaweka sauti yake, tutakuwa tunaisikiza, alafu insha Allah tutakuwa tunaingia ndani katika kueleza hayo maelezo.
Huyu bwana anasema assalamu alaikum warahmatullah, unatoa nasaha gani, nasaha zipi kwa masalafi wanaofuatilia ahlul batil kwenye maYouTube huko, wakiwa wakitoa hoja kwamba wanasikiliza hoja zao? Huyu bwana akasema kama vile Ibn Bachu, nafikiri namkusudia Muhammad Bachu, kwa maana kuna watu wanafuatilia watu kama hawa katika maYouTube.
Maona hivi mnavyopata tabu nyinyi, kila mkikaa, kila kukicha, yani maulizana tu Muhammad Bachu, Muhammad Bachu, Muhammad Muhammad. Umeona hii yote hii ni bure. Hii nakwambia ni nyinyi, yani hii ni bure, haizidishi chochote kwenu wala haipunguzi chochote kwangu au kwetu, upande wetu. Mnapata tabu bure. Sasa hivi umefika wakati ni mapambano tu baina yetu sisi na nyinyi, ni vitabu. Haya maneno kama haya, kuulizana kama hivi, watu wamsikilize au wasimsikilize, ni salafi au sio salafi, ni hizbi au sio hizbi. Haya watu washachoka nayo. Haya yaliulizwa katika maeneo makubwa makubwa walipokusanyika mingwengwe, ile migwiji sanadid as-saafika, migwiji ya kisaafika ilipokusanyika Moshi huko, Handhalatul Ida yuko pale, Kitango Mwitu Kasim Mafuta pale, kuna Dilele, pana nani na nani, wako chungu mzima Moshi. Si aliulizwa maneno kama haya na yakajibiwa, na sisi tukafanya rad. Imekuwa nini? Hakikuwa kitu. Sasa huu ni ujumbe kwenu, msijipe tabu kukaa kuulizana asikilizwe asikilizwe, hiyo haisaidii sasa hivi. Leteni vitabu vyenu, leteni hoja zenu. Nyinyi mnasema ndio mashekhe wa kisalafi, teteeni usalafi wenu kwa vitabu, sio kuambia watu Muhammad huyu Muhammad huyu. Haisaidii kitu sasa hivi. Yaani hapa ilipofikia sasa hivi haisaidii tena hiyo.
Katika msingi waliokuwa nao Ahlus Sunna ni adamu as-samaa ila ahli al-batil, ni kuto kuwasikiliza watu wa batil. Huu ni msingi min ahli al-bid'i wa ghairihim, katika watu wa bid'a na wengineo.
Tayib, Hussein Sembe anasema msingi wa Ahlus Sunnah wal Jamaa ni kuto kuwasikiliza watu wa batil, ahlul bid'a na wengineo. Maneno haya yanakuja katika mtiririko wa swali aliloulizwa kuhusu Muhammad Bachu. Pamoja na kwamba alisema tuwajumuishe watu wa batil wote, haifai kuwasikiliza watu wa batil wakiwa katika watu wa bid'a na wengineo. Tayib, swali letu kwako al-akh Hussein Sembe. Hussein Sembe, ni kipimo gani wewe kama wewe unakitumia kumjua huyu ni mtu wa batil? Hebu tueleze kivitabu, eh? Tueleze kivitabu, kwa sababu inawezekana kipimo hiko hiko unachokitumia wewe Hussein Sembe ndiyo kipimo kile kile walichokitumia wale wanaojiita masalafi peke yao, wengine hao sio nyinyi masaafika, wengine hao wanasema masalafi sisi tu, hao wengine wote hawamo. Hilo balaa mtajua na wenyewe na ushamba wenu, hatuna shida sisi, huo ni ushamba, tuna vurugu mnaleta katika dini. Lakini hapa tupo katika pointi ya kwamba Hussein Sembe anahukumu Muhammad Bachu na wengineo ni watu wa batil, hawafai kusikilizwa. Good. Kipimo gani unakitumia wewe? Huenda, hebu kilete, njoo tuambie bana, kipimo ni hiki. Ehe, kipimo hicho hicho wenzio wamekitumia kwako, wakasema Hussein Sembe hafai kusikilizwa kwa sababu si salafi, ni katika mahizbi. Dini hii munaipeleka vipi? Oe wanafunzi, hebu angalieni hii kesi. Mwalimu wenu Hussein Sembe anasema vile vile kumuelekezea mwingine, kisha huko Boma Ng'ombe sijui wapi huko kuna mtu huko naye salafi mkubwa sana, anaujua salafi, anasema Hussein Sembe pia asisikilizwe kwa sababu yeye mwenyewe pia si salafi. Dini hii nyinyi wanafunzi mtapelekwa hivi mpaka lini? Nyinyi wanafunzi ambao mnajiona mnasoma chini ya masalafi, Hussein Sembe, Kasim Mafuta, sijui nani, hivyo hivyo mnavyotaka nyinyi, mtakwenda hivi mpaka lini? Kasim Mafuta si salafi, na Kasim Mafuta naye anasema yule si salafi, na yule anasema yule si salafi. Nani salafi nyinyi? Vipimo viko wapi? Vurugu mmeleta katika dini nyinyi, mmeporomosha maulama wengi katika jamii mbalimbali nyinyi. Sasa hivi mumeelekezewa vidole eti oh, mahizbi wamekuwa ni maadui wa dawa salafia kuliko hata masufi. Wewe umeanza kurembelea mawe mimi. Sasa mimi nimeokota mawe yale yale na kupiga wewe, waanza kulalamika, oh, unarusha kwa nguvu. Wewe ulirusha kwa nguvu vile vile ulipoanza kuyarusha, sasa nayaleta kwako. Sasa vurugu hili hao wamelileta katika dini. Hebu sikilizeni haya maneno nitakayoweka hapa, halafu muone hivi ushamba huu katika dini utaisha lini? Mpaka lini sisi tutakubali kuwa watumwa wa fikra za hawa? Usimsikilize huyu na wewe unakubali unakwenda, usimsikilize huyu na wewe unakubali unakwenda. Hebu sikiliza haya maneno,
Wakakae kwenye halakati ilmia za masalafi. Na tukisema masalafi, watu wa Pongwe sio masalafi, watu wa Pongwe ni mahizbi. Inakusudia Kasim Mafuta na genge lake,
msikia maneno haya. Yaani Kasim Mafuta na genge lake, watu wa Pongwe, si masalafi au ni mahizbi. Sikiliza vizuri sana, ushamba katika dini.
sio kaelewa hivyo. Tukisema masalafi wale wa pale Moshi kina Fadhili Mchinji na genge lake si masalafi, ni mahizbi. Tukisema masalafi wakina Mujahidi sijui nani yule aitwa nani yule Dr. Uchwara na mwenzao wote. Hukumu ya kuwasikiliza watu wa bid'a ni haram. Kuwasikiliza watu wa bid'a ni haram. Kuwasikiliza mahizbi ni haram. Kumsikiliza Qasim Mafuta haram. Kumsikiliza Hussein Sembe haram. Kumsikiliza Hussein Sembe haram. Kumsikiliza Hussein Sembe haram. Kumsikiliza Mwanja haram.
Hapa tena wakaanza kutaja tena hapo silsila, Kasim Mafuta, Hussein Sembe, fulani fulani, wote hao kuwasikiliza ni haramu. Hivi nyinyi kweli mtapata elimu kweli? Hivi wanafunzi wa huyu wanaambiwa ni haramu kumsikiliza Kasim Mafuta, hawamsikilizi. Na Kasim Mafuta anajua mambo mengi zaidi ya huyo mwalimu wao. Hivi huoni kama hawa washadhulumika kielimu? Na huyu naye Hussein Sembe hapo ketidhie kuambia watu sisikilize Muhammad Bachu, kuna mambo wanayapata huku hawa ambayo hawayapati huko. Wewe huoni kama unadhulumika wewe mwanafunzi? Sasa pale nilipokuambia kwamba wewe ni mtumwa wa fikra za watu kama hawa, akikwambia usisikilize na wewe huo umekwenda. Haya, na hawa na washambu wasimsikilize Kasim Mafuta, nao ni wajinga, nao huenda hivyo hivyo tu, wamemilikiwa katika fikra. Usisikilize Kasim Mafuta eti hasikilizi. Mjinga wewe, toka katika ujinga huo. Mtu kakumiliki fikra zako na akili zako wewe.
Usimsikilize Hussein Sembe na wewe kirahisi rahisi umekubali. Mjinga wewe, achana na ujinga huo. Toka katika fikra hizo za kipumbavu pumbavu, mtu akupelekesha pelekesha eti usisikilize usisikilize. Madhali ni mtu wa sunna. Achana na mimi, sizungumzi hapa na mikhurafi, mijitu ya bid'a, mishia. Mimi sizungumzi hao. Nazungumzia huu mchezo unapigika ndani ya safu za Ahlus Sunna wal Jamaa. Wachana na hizi fikra sijui hizbi, chokochoko, nyokonyoko, fikra fikra gani? Achana nazo kabisa. Keti sikiliza. Wallahi ukisikiliza ndio utapambanukiwa. Pengine shekhe wako anakufanyia khiana katika masala ya kielimu. Msikilize Kasim Mafuta anavyomzungumza huyo shekhe wako. Pengine utabainikiwa haki kwa Kasim Mafuta kuliko shekhe wako aliyokuambia usimsikilize Kasim Mafuta. Hivyo hivyo usimsikilize Dr. Islam. Ukisikiza Dr. Islam unapata kitu kuliko unachokipata Kasim Mafuta. Acha huru fikra yako. Madhali dai ni katika maduati wa kisalafi, ni katika maduati wa ahli sunna wal jamaa. Tega sikio, sikiliza hoja yake. Usijidhulumu nafsi yako alafu ukaja ukajuta baada ya muda mrefu ulioupoteza wewe katika kuwa mtumwa wa fikra hizi za kijingajinga walizokuwa nazo. Haya sasa si Hussein Sembe huyu hapa. Hebu sikiliza haya maelezo. Huyu Hussein Sembe leo yeye anajibu kina Muhammad Bachu ni watu wa upotevu, usiwasikilize. Sikiza na yeye yumo katika orodha huko. Asemaje huyu?
Kumsikiliza Hussein Sembe haram. Kumsikiliza Hussein Sembe haram. Kumsikiliza Hussein Sembe haram.
Haya. Sasa aje atujibu Hussein Sembe. Wewe unatumia kipimo gani kuonea wenzio? Mbona huku na wewe hutambuliki kuwa ni salafi? Ndio nini yani katika dini? Vurugu tupu yani. Sasa ndo nakwambieni nyinyi, mkitaka kupambana na huku kwetu sisi, huku mkija na mavurugu kama haya, huku mtatoka patupu. Ili mufanikiwe, muje na haki ya vitabu vya maulama. Tuangusheni kwa vitabu. Lakini ujinga kama huu, eti usimsikilize, sio usifanye nini? Huku hutoboi kabisa kabisa, huku mjini bwana, sio ng'ambo huku. Haya. Sasa basi, kitu ambacho mimi kinaniudhi kwa watu hawa, na ndio maana mimi nimeketi kitako hapa leo kuzungumza, ni hichi kipande kinachofuatia sasa hivi hiki. Kwa sababu mimi ukijifanya unaingia kwenye vitabu, mimi sikuachi. Baina yetu na baina yenu ni vitabu vya maulama, na nyinyi ni mupo katika batil, tukizingatia maneno ya wanaovyuoni. Hawa watu wana tabia ya kutumia maneno ya wanaovyuoni wanavyotaka wao. Anakwambia Muhammad Bachu mpotevu, hizbi nini, kisha akikunukulia maneno unaona kama ndivyo vile, kwa sababu wewe mwanafunzi pengine hurudi kwenye vitabu, kumbe maneno yaliyonukuliwa hivi hivi. Nilimtandika Soloka hapa hapa na wengineo nishawahi kuwatandika hivi hivi. Kwa nini unatumia maneno yanayozungumzwa kwa mijitu mikafiri uyalete kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa? Unayaleta maneno hayo kwangu mimi. Mimi nina itikadi ya kwamba Allah tabaraka wa taala yupo juu ya arsh. Watu waliozungumza kwamba Allah hayupo juu ya arshi ndio walioambiwa maneno hayo. Mimi itikadi yangu Allah yuko juu ya arshi. Mimi Arrahmanu ala al-arshi istawa. Mimi itikadi yangu katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zinabebwa vile vile zilivyokuja. Allah ana mikono miwili, anayo mikono miwili. Imekaaje? Sijaambiwa hivyo, sijui, lakini najua anayo, na Allah hafanani na chochote. Imekaa vipi sijui, lakini Qur'ani imesema Allah ana mikono miwili. Allah ana macho, anayo. Allah anasikia, anasikia. Sifa zote zilizokuja Allah tabaraka wa taala ako nazo vile zilivyokuja. Mimi ndo naitakidi hivyo. Kuna watu wamepinga hivyo. Sasa maulama wa kisalafi wakizungumza maneno kuhusiana na watu wale waliopinga sifa za Allah, eti leo anakuja na chukua Hussein Sembe analeta kwangu mimi. Hivi mnaharibu. Na uharibifu huu msifikiria kwamba sisi tutakaa kimya tutauacha. Hili jambo linaniudhi kweli kweli. Na kwa sababu hawa wanafunzi wao hawajafikia katika level za kusoma vitabu, wanaweza wakaona ni watu wa maana, lakini wallahi wanafunzi wenu hawa hawa siku wakifika uwezo wa kusoma vitabu vya maulama na wakafahamu maneno haya waliambiwa nani na yale waliambiwa nani, wallahi watakuchukieni sana. Mnawapotezea muda nyinyi. Kwa nini utumie maneno walioambiwa Mashia umuelekeze Dr. Islam, umuelekeze Muhammad Bachu? Muhammad Bachu ni Shia, muite hivyo hivyo hizbi. Mimi sina shida kuitwa hizbi, niite hizbi, sina shida kuitwa hizbi. Na nimeomba ili ni ombi na naamini litakubaliwa. Mkiandika orodha za mahizbi, jina langu liwekeni namba 1, kwa sababu hakuna hizbi alokubuhu East Africa hapa zaidi yangu mimi. Andika langu namba 1, angalau nikifa ile rank yangu ibakie pale pale. Huyu katika zama zake ndo alikuwa hizbi namba 1. Huyu alipambana sana kuwatoa watu katika utumwa wa fikra za kisalafi salafi, usalafi feki, uchafu uchafu. Ekeni langu namba 1. Kwa nini mwanionea? Ekeni langu, mimi sina shida kwa hizbi. Mambo yanakwenda hivi. Msikize huyu anasema hivi.
Al-Imam al-Allama Abu Qilaba al-Jarmi, maneno yake mashuhuri sana, Akiwanasihi wanafunzi wake, la tujalisu ahla alahwa fa inna mujalasatahum mumridha, nyinyi msikae na watu wa bid'a mkasikiliza ilmu zao. Ukazi na watu wa bid'a unatia maradhi.
Tayib, umeona hapa? Hapa yupo katika mtiririko lile jawabu. Je, watu wawasikilize kina Muhammad Bachu? Msiwasikilize. Ahlus Sunna wanasema usisikilize watu hao. Dalili yako nini wewe? Dalili yake ni maneno ya Abu Qilaba Al-Jarmi rahimahullahu ta'ala, tabi'iyun jalil, mwanafunzi aliyesomeshwa na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Anas ibn Malik, kadhalika kina Abdullah ibn Umar na wengineo katika Abdullah ibn Abbas na wengineo katika masahaba kama ilivyotajwa katika vitabu. Tabi'iyun jalil Abu Qilaba radhiyallahu ta'ala rahimahullahu ta'ala. Abu Qilaba ndo ushahidi wa Hussein Sembe kwamba haifai kuwasikiza kina Muhammad Bachu. Ewe yewe. Sasa tuendeni katika vitabu tuone. Abu Qilaba anasema la tujalisu ahla al-ahwa, musikae na ahlul ahwa. Abu Qilaba amekufa katika mwaka wa 104. Katika zama zake Abu Qilaba ahlul ahwa ni nani? Ukifahamu vizuri wewe huwezi kudhulumu ndugu zako, huwezi kutumia maneno ya Abu Qilaba kumwelekezea Muhammad Bachu. Alafu mimi na yule mwingine naye atumie maneno hayo hayo ya Abu Qilaba. Yule Abu Hatim tulomweka hapa anayesema haifai kusoma kwa Hussein Sembe, na yeye anatumia maneno haya haya kumwelekezea Hussein Sembe. Hii ni dhulma. Abu Hatim anayesema Hussein Sembe haifai kumsikiliza, ukimwambia ushahidi wako ni nini, atakupa maneno haya haya ya Abu Qilaba kwamba la tujalisu ahla al-ahwa'i. Ahlul ahwa'i nani kwako? Eti Kasim Mafuta, eti Hussein Sembe. Wewe unawadhulumu wanafunzi wako, wewe unaharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unaleta ujinga katika kufahamu maneno ya salafu saleh. Nani huyo? Abu Hatim kayaelekeza kwa Hussein Sembe. Leo maneno yale yale Abu Sembe, Hussein Sembe achukua ayaleta kwa Muhammad Bachu. Ujinga. Hebu tuendeni kidogo kiutaalamu tukaangalie as-salaf katika zama hizo palikuwa wanazungumza watu gani jamaa? Mbona mharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na mnaipeleka kwa matamanio ya nafsi zenu? Hebu twende kwanza kwa Ibn Taymiyyah kidogo tukapate faida. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmuu al-Fatawa anasema hivi, anasema wa kathirun min ajwibati al-Imami Ahmada wa ghairihi min al-a'imma, na majawabu mengi aliyokuwa akijibu Imam Ahmad na maimamu wengine ukiachia Imam Ahmad, majawabu yale, enyi masalafi munaonukuu vitabu kwa matamanio ya nafsi zenu, eti qala Abu Qilaba al-Jarmi. Abu Qilaba anasema kharaja ala suali sa'ilin qad alima al-mas'ulu halahu au kharaja khitaban limuayyanin qad ulima haluhu. Anasema inawezekana lile maelezo yale ya jawabu analitoa Imam Ahmad na masalafi wengine, yale yanakuja kwenye suali ambalo yule anayeulizwa anamjua vizuri muulizaji hali yake ni nini, au yanatoka katika swigha ya mazungumzo ya mtu maalum muayyan, mtu maalum ambaye yafahamika hali yake. Haya majawabu wazungumziwa, ukiambiwa la tujalisu ahla al-ahwa, wale wanaoambiwa, wale Abu Qilaba anawaambia la tujalisu ahla la, wale watu wanafahamu ahlul ahwa ni nani katika zama zile. Wewe ukija Hussein Sembe eti ukayachukua maneno yale ukayaning'iniza kwa Dr. Islam, unaharibu, kwa sababu maneno haya ilikuwa ni khitabun muayyan, khitabun limuayyanin qad ulima haluhu. Haya ilikuwa ni mazungumzo yanayemhusu mtu maalumu ambaye inafahamika hali yake. Kwa hivyo Abu Qilaba akiwaambia wanafunzi wake musiwasikilize ahlul ahwai, moja kwa moja masikio ya wanafunzi yashafahamu ahlul ahwai hapa ni nani. Tutakwenda katika vitabu, lakini kwanza tutakwenda taratibu. Ibn Taymiyyah anasema mazungumzo haya yanakwenda hivi, kisha chini hapa akasema maelezo haya fayakunu bimanzilati qadaya al-a'yani sadira an rasulillah, si muhimu kwangu. Muhimu kwangu ni hapa, asema fa inna aqwaman ja'alu dhalika 'amman, kwa hakika kuna baadhi ya watu wakayajalia yale maneno ya masalafi Maneno ya Imam Ahmad na wanavyuoni wengine wa kisalafi, kuna baadhi ya watu wameyajalia yale ni maneno ya ujumla. Hussein Sembe, haya si maneno ya ujumla. Abu Hatim, haya si maneno ya ujumla. Hizi zilikuwa ni qadhaya ayan za wahusu watu fulani maalumu ambao qad ulima haluhum, hali zao zinajulikana. Nyinyi mwadhulumu watu katika zama hizi kuyachukua. Ibn Taymiyyah anasema fa inna aqwaman ja'alu dhalika ama, kuna baadhi ya watu wameyafanya hayo ni maneno ya ujumla, popote tuyatumia. Hussein Sembe haifai kumsikiliza nini? Qala Abu Qilaba, wewe unaharibu. Muhammad Bacho haifai kumsikiliza, na huyo anatumia vile vile. Qala Abu Qilaba, wakati Abu Qilaba alikuwa anazungumzia watu maalum. Sasa Ibn Taymiyyah anasema fasta'malu min alhajri wal inkar, kwa hivyo watu wakatumia maneno ya masalafi wakawahama watu, wakawapinga watu, ma lam yu'maru bihi, katika maeneo ambayo hawakuamrishwa kufanya hivyo kwa sababu ya fahamu zao, wakayatumia maelezo ya wanavyuoni vibaya. Fala yajibu wala yustahab, haitakiwi kufanya hivyo, si katika upande wa wajibu wala si katika upande wa istihbab. Asema warubama taraku bihi wajibat au mustahabbat wa fa'alu bihi muharramat, na huenda wakaacha mambo ya wajibu au mambo yanayopendezwa katika sheria na wakafanya mambo ya haramu kwa sababu ya ujinga huo. Asa wewe huoni mtu kwenda kukaa pale pahala kuzungumza na ndugu zake Waislamu au kumsikiliza mwanachuoni mkubwa aliyemzidi ilmu katika wanavyuoni wa kisalafi, mtu anawacha kufanya hivyo kwa sababu tukaambiwa usimsikilize yule. Nani? Abu Qilaba akasema. Ibn Taymiyyah asema watawacha mambo ya wajibu yanayotakiwa kuyafanya kwa sababu ya kuyachukua maneno yanayohusu watu maalum, wewe ukaeneza kwa watu wote. Sasa basi, ukija katika kitabu hii ni Majmuu al-Fatawa, wachana nayo kwanza, twende katika Aqidatu Salaf. Aqidatu Salaf ya muqaddimati ya Abi Zaid, wanasema hivi. Kitabu hiki tukiangalia vizuri sana, aliandika kitabu hiki amekufa katika mwaka wa 300 na ni katika wanaovyuoni wa kisalafi, amekufa mwaka wa 300, mwaka wa 300 na kidogo hivi. Anasema hivi, annahu, ni kwamba lamma waqa'at fil ummati, wakati ilipotokezea katika umma wa Kiislamu mwaka wa 300 amekufa huyu. Anasema ilipotokea katika umma wa Kiislamu budhurul bid'a, zile punje punje na mbegu za bid'a, fil irja'i, katika bid'atul irja'i, murji'a hao walipodhihiri, wal qadar, ikadhihiri bid'a ya kupinga qadar, watashayyu, watu wakaingia katika ushia, at-ta'wil, kuzigeuza na kuziberua aya za Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watafwidh, na kufanya tafwidh. Hizi zote ni madhahib za batil. Hizi zote ni madhahib za batil zilidhihiri katika umma. Huyu mwanachuoni wa kisalafi anasema hivyo, anasema zilipodhihiri fikra hizi potofu, qabalaha as-salafu, walikabiliana nazo as-salaf. Yeye huyu ni mwanachuoni mkubwa katika karne hizo tatu bora yani, lakini anatunukulia anasema kuna salafi walitangulia nyuma, walipambana na hizo. Miongoni mwa hao kina salafi ni kina Abu Qilaba. Abu Qilaba ni mwanachuoni wa mwaka, amekufa mwaka 104, hapa ni mwaka wa 300. Ndani ya mwaka wa 300 anazungumza maneno haya, wale salafi kina Abu Qilaba walipambana na watu hao waliodhihiri, watu wenye kupinga kadari, mashia waliokuja na bid'a ya irjai, ahlu ta'wili wa tafwidhi. Haya ni magrupu ya watu waovu, huwezi kutumia maneno walio masalafi walipambana na hawa ukaelekeza kwa Hussein Sembe. Hussein Sembe haingii katika magrupu haya. Huwezi kutumia maneno haya ukaelekeza kwa Kasim Mafuta. Kasim Mafuta haingii katika magrupu haya. Huwezi kutumia maneno haya ukaelekeza kwa Dr. Islam wala kwa Muhammad Bachu. Sikilizeni vizuri, anasema qabalaha salafu an qausin wahidatin, masalafi wakapambana nayo watu hao kwa upinde mmoja, biraddi wal inkari, kwa kufanya raddi na kukemea na kupinga, walisimama kidete as-salafu salih au kina Abu Qilaba. Asema wasahu bihim, wakawapigia kelele kali sana, min jamii al-aqtari, katika kila kona za pande ya miji ambayo walikuwa wanapatikana. Anasema sasa Fatamayazat jama'atul muslimin, kwa hivyo likapambanuka kundi moja tu la Waislamu, almunabidhina lihadhihi alahwa. Hapa ndipo nilipokuwa napataka mimi hapa. Wewe unakuja hapa Hussein Sembe, unakuja unatuletea maneno hapa eti ahlul ahwai, anasema Abu Qilaba, Abu Qilaba akasema hivi. Wewe Abu Qilaba unamjua? Haya, tukae hapa. Anasema hivi, kuna kundi la as-salaf sasa likatenga, likajipambanua, ambalo kundi hili almunabidhina lihadhihi alahwa, wao walikuwa wametupilia mbali hizo ahwa. Kwa hivyo ukiambiwa la tujalisu ahla alahwa, usikae na ahlul ahwa, kumbe ahlul ahwa ambao masalafi walijitenga nao ni hawa. Ndani yake kuna ahlul irjai. Wajua wewe Hussein Sembe, hii ahlul ahwa, unaona kuna ahlul irjai, kadhalika vile vile kuna ahlul qadari watashayyu'i watawili watafwidhi. Hawa ndio walikuwa wanafahamika kwa ahlul ahwai, kina ahlul kalami, watu walikuwa na bid'a za kukufuru. Sasa anasema huyu masalafi walijitenga nao hawa, wakaambiwa sisi tunakaa nao mbali hawa ahlul ahwai. Anasema lile kundi lao sasa likapambanuka, likawa linajulikana bismi salafi, kwa jina la as-salaf. Kwa hivyo wale kule ni mashia, hawa huku ni as-salaf, tofauti ishajulikana hapo. Kadhalika wa ahli sunna, jina jingine wakawa wanafahamika kwa jina la ahli sunna. Kadhalika ahli sunnati wal jamaa, vile vile jina jingine ikawa wanafahamika kwa jina la ahli sunnati wal jamaa. Hili kundi lao likapambanuka na hiya majina hayo ndiyo walikuwa wakiitwa. Kadhalika ahli alhadith wakiitwa ahlul hadithi wal athar. Tushafahamiana vizuri? Kwa hivyo ukisikia ahlus sunna, ahlus sunna wal jamaa, as-salafi, ahlul hadithi, haya yote ni majina yanayowakilisha kundi moja tu, kundi moja ambalo lilikuwa linapambana na makundi yale ya watu wa bid'a. Sikiza vizuri, anasema wanhazat al-ahwa fi ruusi ashabiha yu'rafuna bialqabihim allati tufassiluhum an jama'ati almuslimin. Na hapo yakakusanyika ma ahlul ahwai, wale ahlul ahwai wale watu wenye kufuata matamanio ambao Abu Qilaba anasema la tujalisu ahlul ahwai, wakakusanyika wao kwa viongozi wao ambao ni watu waliokuwa wakifahamika kwa makundi, wakifahamika kwa lakabu zao, kwa majina maalum yaliyokuwa yakiwapambanua kutokana na ahlus sunnah wal jamaa, kutokana na as-salaf. Kwa hiyo wao wakawa wanafahamika kwa majina yao na masalafi wakawa wanafahamika kwa majina yao. Anasema miongoni mwa majina hayo wakawa wanafahamika, wakawa wanaitwa Shia, Rafidha, Qadariya, Murji'a, Mufawwidha, Muawwila, afwan, Muawwila, Mufawwidha, Jahmiya, Mu'tazila, Maturidiya, Ash'ariya. Haya, hebu njoo wewe uniambie migurupu miovu hii. Haya maneno nataka akili yako ike sawa sawa. Huu ni mwaka, huyu mwanachuoni aya ni mwanachuoni karne ya tatu. Anasema nyuma huko as-salaf walikuwa wamejitenga, wakawa wanafahamika hawa jina lao ni as-salafi na hawa ni mashia, wengine maturidia, wengine sijui ni qadaria, wengine ni murjia, wanafahamika kwa majina yao mbali. Kwa hiyo masalafi wako huku na magurupu ya upotevu yako kule. Yale magurupu ya upotevu yale ndio wanasema inhazatil ahwa'u fi ruusi ashabiha, hawa ndio ahlul ahwa. Shia, Rafidha, Qadariya, Mu'tazila, Jahmiya, sijui Muawwila, Mufawwidha, hivi Muhammad Bacho aweza kumuingiza wewe katika maneno waliokuwa wakiambiwa hawa watu wenye bid'a za kukufuru? Wewe yatumia maneno ya Abu Qilaba. Abu Qilaba ni katika hao as-salaf mwaka 104 waliopambana huko nyuma. Huyu yupo katika mwaka 300 anaeleza haya, kina Abu Qilaba walipambana na hao ahlul ahwai. Mbona leo anakuja huyu anayatumia maneno hayo hayo kwa Hussein Sembe? Hussein Sembe anatumia maneno hayo hayo kwa Muhammad Bacho, na mwingine naye anatumia maneno hayo hayo kwa Kasim Mafuta. Mbona mfanya hivyo? Hao wanafunzi wenu mnaowaambia wasitusikilize, basi wakitusikiliza tu ndio watakuoneni hamna maana. Kwa nini mnafanya khiana katika kunukuu maneno ya wanavyuoni rahimahumullah? Sasa nimekuleta hapa wewe mwanafunzi wa Hussein Sembe ili uelewe haya maneno anayonukuu ya Abu Qilaba. Usifikirie kwamba kanukuu hoja ya kisalafi haifai kukaa na ahlul ahwa. Ahlul ahwa walikuwa wakizungumzwa hapo si wewe bwana.
Ilikuwa nazungumza mijitu. Kwa hivyo lau kama watanukuu kiuadilifu, hutaona Dr. Islam anaingia, kwa sababu wewe huwezi kumuingiza Dr. Islam katika marafidh wala manani. Huwezi kumuingiza Muhammad Bachu katika watu Qadaria. Haya makundi yote sisi tuyapinga kabisa kabisa. Haya, weka pembeni hiyo. Hapa nilikuwa nimekuleta nikuoneshe tu kwamba hakuna uadilifu katika kunukuu maneno. Msikize anasemaje huyu? Asema Abu Kilaba
Al-Imam al-Allama Abu Qilaba al-Jarmi, maneno yake mashuhuri sana, akiwanasihi wanafunzi wake.
anawanasihi wanafunzi wake. Ibn Taymiyyah anasema wale wanafunzi wanaelewa haya maneno haya ni khitabun limuayyanin qad ulima haluhu. Haya ni mazungumzo ya mtu maalumu anayejulikana hali yake. Kwa hivyo Abu Qilaba anawaambia wanafunzi wake, wale wanafunzi wale wakiambiwa la tujalisu ahla al-ahwa, wanaelewa ahlul ahwa nani? Mashia, Qadariya, Murji'a, Muawila, Mufawidha, nani na nani na nani. Wale wanafunzi wanaelewa pale. Mbona wewe unakuja unayatumia maneno haya kwa maneno walioambiwa wanafunzi wa Abu Qilaba, wewe waje kuyaleta leo kwa wanafunzi wako wewe? Tena wamwambia nani? Muhammad Bachu. Ittaqillaha ya rajul. Ndio tukakwambieni nyinyi, huu ushamba ushamba ufanyeni huko huko kwenye markazi zenu. Mkija huku mjini, huku mjini hamna janja janja kama hizo. Huku utarudi na vitabu vyako hali ya kuwa unalia machozi ya damu baada ya kukosa hoja huku mjini. Huko huko danganyaneni hivyo hivyo. Sasa hapa tumalizie kusikiliza haya maneno.
Maneno yake mashuhuri sana, akiwanasihi wanafunzi wake, la tujalisu ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumridha, nyinyi msikae na watu wa bid'a mkasikiliza ilmu zao. Ukazi na watu wa bid'a unatia maradhi.
Tayib, swali la mwisho tutakalomuuliza hapo Hussein Sembe. Al-Akh Abu Hatim anasema tusikusikilize wewe Hussein Sembe. Na yeye anatumia maneno haya haya kwa sababu tukikusikiliza na tukikaa na wewe utatutia maradhi. Hivi ni sawa? Usikurupuke. Katumia hoja ya maneno haya haya Abu Qilaba, tuchukulie hapo. Watu wasimsikilize Kasim Mafuta wala wasikae naye, kwa sababu watu wakikaa naye atawatia maradhi. Ni sawa? Ukituambia si sawa, ukituambia si sawa, ujue unaanzisha mapambano. Kwa nini iwe si sawa kwa shekhe wako Kasim Mafuta na kwako wewe, halafu kwa Dr. Islam na Muhammad Bachu iwe sawa? Msiletee vurugu katika dini. Msiletee vurugu katika dini.
Unaweza usiingie YouTube,
Sasa hapa tumsikize anawanasihi wanafunzi wake, anamalizia yani. Huku kuna maneno mazuri, huku mwisho anafurahisha. Anasema hivi.
unaweza usiingie YouTube ukaipata shubha, labda mwenzako amekutia shubha hiyo msikitini hapo, katoka na mashubha yake kwenye internet huko kakuletea bu
Anawaambia wanafunzi wake, unaweza wewe usiingie YouTube, lakini kuna mwenzio kashaingia YouTube huko kumsikiliza Muhammad Bachu, alafu akaja akakuletea mashubha hapo hapo msikitini. Wallahi hawa wanawadhulumu wanafunzi wao. Na wanawadhulumu, lakini ni bure, kwa sababu hawa lazima wasikilize. Ikiwa wanafunzi wenu walioko Jamia Islamia Madina huko hujitega na kuketi kusikiliza we, alafu wakajadiliana wao wenyewe. Wanafunzi wenu huketi huko Madina huko, kisha wakaeka vishungu wanajadiliana, inafaa kusema bismillahir rahmanir rahim au haifai wakati wa kula chakula? Kwa nini wajadiliana hivyo? Si washanisikiliza na washamsikiliza yule baharia kule Muhammad Mafuta. Wanajadiliana, wanagombana ndani ya Jamia Islamia. Utakuja kuwazuia hawa Tanzania? Wacheni watu wasikilize bana, waelewe vurugu lenu mnaloleta bana. Na hata mkijipa tabu watasikiliza tu. Si ni mtu kutia earphone zake tu na kusikiliza kwenye band, watasikiliza tu. Usisikilize Muhammad Bachu, wewe mbona unasikiliza? Alafu yeye asisikilize.
chini hapo, katoka na mashubha yake kwenye internet huko kakuletea bu, na imekuingia na imeniingia hii. Usiseme kwamba ngoja nifuatilie mwenyewe, nipe linki.
Mpe linki Hussein Sembe, kwa nini wamdhulumu? Mpe linki akaangalie mwenyewe kweli. Usimdhulumu bwana.
Achaneni na lugha hizo, mtapotea. Mwambie hili jambo ngoja tukaliulize kwa mashehe zetu sisi. Ulizeni mashehe zenu sasa.
Mashekhe wakiulizwa hawajibu. Kwa sababu hapa tuna kadhia Kasim Mafuta, shekhe wako Hussein Sembe hajibu. Ashaulizwa mara ngapi? Picha umepiga au umepigwa? Hajibu. Na alipojibu audio kaizuia isitoke. Kwa hiyo hawa watu wanakuja kwenye mitandao kusikiliza, wanakinai.
Kwamba hii picha shekhe kajipiga, hajapigwa na mtu. Sasa hivi swali lilobakia sisi tutakwambia wewe Hussein Sembe, waambie wanafunzi wako wamuulize Kasim Mafuta, wasije huku kwenye mitandao sasa hivi. Waambie wamuulize Kasim Mafuta picha alikuwa anamtumia nani? Mbona kajipiga mwenyewe alafu imeenea kwa watu? Alikuwa anamtumia nani? Atujibu hivyo tu. Hussein Sembe anasema kaulizeni mashehe wenu. Shekhe akiulizwa hajibu. Tunataka atuambie picha alikuwa anamtumia nani?
Hizo mtapotea. Mwambie hili jambo ngoja tukaliulize kwa mashehe zetu sisi. Ulizeni mashehe zenu sasa. Waulizeni mashehe zenu katika vituo vyenu mnao, kwa ile shubha ambayo imekufikia wewe, na sio kutafuta malinki ya kuendelea kufuatilia zaidi na zaidi. Mtapotea. Alal aqali mnaweza mkapata chuki, kuwachukia mashehe zenu, na pengine uhalisia hamjaujua.
Kwa nini wasiwachukie mashekhe wanaowafanyia khiana? Kwa nini wasiwachukie mashekhe waliowafanya watumwa wa fikra kwa muda mrefu? Kwa nini wasiwachukie mashekhe waliowadhulumu kusikiliza ilmu za mashekhe wengine wakawaambia ni haramu kumsikiliza shekhe fulani? Kwa nini wasiwachukie baadaye wakishakubainikiwa na mambo? Wabaneni hivyo hivyo kama watoto wa kike wari wanavyobanwa katika majumba yao. Siku wakitoka hao wakaja wakasikiliza kwa umakini sana, wallahi watawachukia. Msikia anavyosema Hussein Sembe, asema ala alaqal utamchukia shekhe wako, atakuchukia Hussein Sembe mwanafunzi wako uliyemzuia kwa muda mrefu asimsikilize Muhammad Bachu. Siku kamsikiliza tu kaelewa, atakuchukia tu. Wewe huna ujanja, atakuchukia tu. Wewe umempoteza katika muda mrefu, umekaa unamtia ujinga tu, unamfanya kuwa ni mtumwa wa fikra, unampeleka unavyotaka wewe. Iko siku atakuchukia tu. Una ujanja wa kulikwepa hilo Hussein Sembe.
Alafu mna vifua hivyo vya kubeba mambo hata mpaka muingie katika mitandao, mnavyo vifua Hamna vifua hivyo. Sasa kwa nini utie maradhi moyo wako wakati mashehe zako wako? Waachie wazungumze, kawaulize. Na sidhani kama mashehe wa Ahli Sunna wakiulizwa wanasema usinizoee.
Hawasemi hivyo, lakini wanababaisha. Ni kweli ukimuuliza Kasim Mafuta, oya picha umepiga au umepigwa? Hasemi usinzoe, lakini anababaisha, antia huku anatoa huku, oya swali moja tu. Halafu kuna mashehe wengine wakiulizwa wanasema uongo. Kina Abdullah Humeid wamekuja amesema uongo, ilikuwa passport size. Kwa nini watu wasije kwenye ma YouTube kusikiliza ukweli? Kaja hapa yule Baharia naye kasema uongo. Oh, kasema mwenyewe passport size. Uongo, hajasema hivyo. Kuna watu wengine wamekuja kusema mwenyewe kasema alipigwa bila ya kujijua, kaviziwa. Nyote nyinyi waongo. Sasa nyinyi wakija wanafunzi kukuulizeni mwawadanganya. Sasa Hussein Sembe twakuuliza wewe sasa. Weka pembeni yote, twakuuliza kwa niaba ya watu. Ile picha ile ya Kasim Mafuta alijipiga au alipigwa? Usituzungushe. Usituzungushe. Kisha alikuwa anamtumia nani mpaka ikafika kwetu? Usituzungushe. Asema oh, mashaka wa sunna ukiwauliza hawakwambii toka hapa, usitutoe na wewe, tujibu. Usituzungushe. Na muda wa kujibu mnao. Si hivi umeulizwa kuhusu Muhammad Bachu, umejibu jawabu refu dakika 5 dakika 6. Tujibu la picha ya shekhe wako. Bana, hii picha ilikuwa hivi na hivi na hivi. Hamuambii watu ukweli, kisha wanataka wasikuchukieni. Mnawaharamishia kupiga picha wakati nyinyi mnapiga huko mkikaa na wake zenu huko mnawatumia chap chap chap. Halafu huku watu mnawaambia haramu, choma moto, choma moto. Na yeye anataka kupiga mtume mkewe au mkewe apige mtume yeye. Mbona mwaharamishia nyinyi?
Na sidhani kama mashehe wa Ahli Sunna wakiulizwa wanasema usinizoee, mbea mkubwa yeo. Sidhani kama wanasema hivyo. Utamuuliza atakujibu tu, atakufafanulia, atakuelezea, kwa sababu umekwenda kwa nia nzuri. Wala mashehe wa Ahli Sunna hawakatai kujibu maswali hata kama yanawahusu wao.
Ewa. Hawakatai kujibu maswali hata kama yanawahusu wao. Sasa twamuuliza Kasim Mafuta hili lamhusu yeye. Wewe msimamo wako picha haramu, mbona umepiga? Tena imedhihiri. Na Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ana maneno mazito kuhusiana na watu wenye kudhihirisha munkarat. Wewe si unasema hili jambo ni haramu wewe kupiga picha, mbona imedhihiri? Hebu tuende kwa Ibn Taymiyyah mara moja. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema fa amma man kana mustatiran bi ma'siyatin, ama mtu mwenye kujificha wakati wa kufanya madhambi yake, au musirran li bid'atin, Au mwenye kuificha bid'a yake, haidhihirisha akaitangaza kwa watu, ghair mukaffira, bid'a ambayo si katika zile bid'a za kukufurisha za wale ahlul ahwa, achana na hiyo. Asema fa inna hadha la yuhjaru, mtu kama huyo hatumkati wala hatumhami, hatujitengi naye. Wa innama yuhjaru, hakika anayetengwa na kuhamwa, addai ila albid'a, ni yule mwenye kuwaita watu kuwalingania kwenye bid'a. Idh alhajru naw'un min aluqubati, kwani kule kumhama mtu ni aina katika kumtia adabu ili atubie. Sikiza maneno haya, haya ndo maneno ninayotaka. Wa innama yuaqabu, hakika anaadhibiwa, man adhhara almaasiyata, mtu mwenye kudhihirisha yale maasiya yake, qaulan au amala, kwa matendo au kwa maneno akadhihirisha. Shekhe wenu ametangaza kwa muda mrefu kupiga picha ni maasi ya kumpeleka mtu motoni, tena kwa hadithi nzito, inna ashadda nnasi adhaban yawma alqiyama almusawirun, watu watakaoadhibiwa adhabu kali siku ya kiyama si mchezo, ni watu wenye kupiga picha. Ibn Taymiyyah asema tutamwadhibu hapa duniani kwa kumtenga, kwa kumkata mtu atakayedhihirisha maasi kama hayo aliyoyategemeza kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ukaja ukadhihirisha. Hussein Sembe, shekhe wako kadhihirisha, picha yake iko wazi wazi, sio picha iko, picha ziko wazi wazi, zimedhihiri. Sasa kwa mujibu wa maelezo ya Ibn Taymiyyah, tutakiwa tumtie adabu huyu, na adabu yake ni kumhama, kumtenga, ila atakapokuja kutaraja, ila atakapokuja mbele za watu akatubia, akasema mimi ni binadamu, nimeteleza, lakini lile jambo ni haramu, naomba Allah tabaraka wa taala nisamehe. Basi tutazuia vinywa vyetu sikuzungumza hii kadhia, na tutawaambia Waislamu kadhia ya picha imekwisha, watu waendelee na mambo mengine. Au aje atuambie kabadilisha msimamo, kupiga picha ni halali, vae vae majoho upendeze maulana, pu unajifyetua. Moja katika wawili afanyike hapo. Sasa hii hali iko kwa shekhe wako, amedhihirisha maasi haya, na wewe Hussein Sembe watuambia mashekhe hawaogopi kujibu maswali hata kama yanawahusu wao. Hili lamhusu yeye Abul Fadhli, mbona hajibu? Na hapa wanasema wanavyuoni, la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha bayana pale inapohitajika. Hili lamhusu yeye Hussein Sembe. Hussein Sembe,
Hata kama yanawahusu wao. Sheikh, tunaomba ufafanuzi, kuna jambo tunalisikia sisi tumelipata kwa namna moja au nyingine, si ndio?
Watu wamepata picha, wamesikia kwa namna moja au nyingine, shekhe alikuwa akimtumia mtu fulani. Sasa si shekhe tunamuuliza hivi, oya, kuna habari zimekuja huku, wewe ulikuwa ukimtumia mtu fulani, ni kweli au ni uongo? Ulikuwa unamtumia nani hii picha? Si aje atujibu tu, na hii kesi inamhusu yeye, mbona hajibu basi?
Tunaomba na kuomba unifafanulie moja mbili tatu. Utaambiwa ondoka kwa Mbeya, kiherehere mkubwa, mwana mitandao wahid. Ha?
Hasemi hivyo, lakini hajibu, anatubabaisha.
Utajibiwa ni kadha ni kadha, kadhib, hii ni sahihi, kwa hivi kwa hivi.
Basi na tujibu tu kwamba ile picha nilipiga mwenyewe pale, mimi nilikuwa nikimtumia mtu fulani pale, lakini sijui imetoka toka vipi, imekwenda. Tujibu hivyo kama hivyo anavyosema Hussein Sembe. Mwambie shekhe wako atujibu hivyo, twamuuliza, anahangaisha watu. Ndio mnambona maana mkaona wanafunzi wenu tukitoa tu sisi radi, tukitoa tu sisi mazungumzo, washakuja mbio, kwa sababu kiu yao hawakati kiu kutoka kwenu, hata qatru nada hawapati, kwa hiyo wanakuja huku. Hata ballu sada hawapati, kwa hiyo wanakuja huku. Sasa basi, hiyo ilikuwa ni kesi kuhusiana na maswali wanayoulizwa, mnajibu hamjibu? Kama mnajibu tujibuni kuhusu picha hii, mlikuwa mnamtumia nani? Mwisho bwana, kuna kitu kimezungumzwa, wallahi sijapenda kabisa hiki kitu kilichozungumzwa. Amezungumza Hussein Sembe, sijapenda, sifurahii kabisa. Kwa hiyo si nakisema ili mwingine asije akarudia, si kitu kizuri, sijakipenda. Hussein Sembe anasema hivi,
Kwa hivyo ahlul batil sisi hatuwasikilizi, ni mamoja ni huyu Sheikh Muhammad Bachu.
naomba usikilize vizuri anavyoniita kwa jina la Sheikh Muhammad Bachu, sikiza vizuri.
Sisi hatuwasikilizi, ni mamoja ni huyu Sheikh Muhammad Bachu au wengine katika watu ambao si katika salafiyin. Sisi hatuna msingi wa kuwasikiliza ila wale ambao wanasikiliza kwa lengo la kufafanua ilmu. Hadha.
Al-Akh Hussein Sembe, hii inadhihirisha kwako wewe unaleta maajabu katika dunia, na mimi siridhii nyinyi masaafika muniite hivi, wala watu wengine. Mambo ya kuitana mashehe ni kupeana viburi tu basi. Wewe niite tu mimi Muhammad Bachu, imetosha, ndio jina langu mimi. Si lazima uniite shekhe, usinitie kiburi yani. Kwa watu wengine eka pembeni, lakini pia kwa watu wengine wala sio ni tabu mimi kuitwa shekhe, haina shida kama mtu mwenyewe kama hivyo, ila nyinyi mwaniudhi. Mimi nimezoea kwenu yale majina ya kuwa ni mropokaji, napenda yale mimi. Mimi nimezoea kwenu yale majina ya Jahil Murakab, napenda yale mimi. Kasuku wa Zanzibar, napenda yale mimi. Mjinga sijui, napenda majina yale. Yale ndio hizbi kubwa la mahizbi, sijui yale majina ndio nataka mimi kutoka kwenu, kwa sababu mkianza kuniita shekhe mutapunguza spidi ya wanafunzi wenu kunisikiliza. Waacheni vile vile wajue kwamba huyu mtu jahil murakab, hajui kitu, ili anisikilize alafu aone hivi mtu ndo jahil kiasi hichi. Je, akija akiwa msomi atakuwaje? Niite vile Hussein Sembe, unaharibu. Halafu unawashangaza maswahafika wenzio, eti Sheikh Muhammad Bachu kawa shekhe lini? Juzi tu wiki mbili jahil murakkab hapa. Juzi tu mwaka mmoja nyuma alikuwa mropokaji, kama anavyosema yule Abu Umeri kule Zanzibar. Asemaje yule? Asema wewe ni faqidu shay, faqidu shay la yuti. Huna kitu, huwezi kumpa mtu kitu. Juzi tu ilikuwa faqidu shay, mwaka mmoja, miaka miwili nyuma. Leo kashakuwa Sheikh Muhammad Bachu. Au usinite hivyo, unaniharibia CV bwana. Kabisa, kwa sababu ukiwaaminisha wanafunzi wako kwamba huyu ni Sheikh Muhammad Bachu, utawaaminisha kwamba huyu anayezungumza hapa ni shekhe, kwa anazungumza kielimu. Waaminisha watu huyu ni mropokaji, kisha wasikilize ile ropoko, wasikilize ile porojo. Msilete vichekesho kwa watu. Mropokaji Sheikh Muhammad Bachu, Jahil Murakkab Sheikh Muhammad Bachu, Kasuku Sheikh Muhammad Bachu. Ndio vipi hivi? Ndio vipi hivi? Ndio vipi hivi? Hussein Sembe, hii kitu mimi sijapenda kabisa kabisa. Usiharibu CV yangu. Nimeomba hili ombi liwe kwenu. Semeni kubwa la mahizbi. Sema hivyo kwa sababu ukisema kubwa la mahizbi, mimi nikizungumza tu au wanafunzi wako wote unaoambia wasinisikize watakuja sema oe, kubwa la mahizbi lishasema, twendeni. Nataka wanisikilize kwa sababu wakisikiliza watatatuka na kutoa ule takataka zilizomo katika fikra zao. Ukianza kuniita shekhe watanichukulia poa, watanichukulia kama wanavyokuchukulia wewe na wanavyowachukulia kina Abul Fadhl. Wasinite shekhe, msinite shekhe, niiteni vile vile mropokaji, jahil murakkab. Ile ndo inaleta chumvi wakati nikizungumza watu wenu waje, jahil murakkab anasema hivi kweli? Hiyo ndo ninaitaka mimi hiyo. Eti shekhe, leo mimi nimekuwa shekhe mimi? Hussein Sembe, humchi Mola wako wewe? Mimi nimekuwa shekhe Muhammad Bachu. Ittaqillah ya rajul. Ittaqillah ya rajul. Kwa hivyo hapa tumemaliza, naktafi bihadha alqadar. Tuna ngoja insha Allah tunakuja katika video nyingine. Kuna video nyingine inakuja hapo mbele inayohusu kina Abdullah Humedi pamoja na shekhe wake Abu Hashim. Inakuja hapo mbele, kwa hiyo tulizana vizuri tu. Hao walirembea mawe. Sasa mimi nayaokota mawe narudisha huko huko. Wavumilie tu. Wawe ni wavumilivu kama ambavyo sisi tulivumilia yale mawe yalivyokuwa akitupiga, na maumivu yake ni makali. Unapigwa jiwe bao, sema poa, unaokota na unarejesha kule kule, mpaka wanafunzi wenu waelewe kwamba muliwapotezea muda kwa muda mrefu kuwaaminisha hivyo mlivyo ndio usalafi, aliyakuwa si usalafi kitu. Wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.